Hebu jitambulishe kwanza ili watu waweze kujua naongea na nani.
Kwa majina mimi naitwa Omega Seyongwe au Sey Nation. Ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia, pia ni social media manager wa baadhi ya accounts za makampuni na wasanii pia.
Sasa nimependa ulichokiandika Instagram, nikaona ni vyema pia kama tukisikia kwa sauti ukifafanua kuhusiana na tukio zima hili la channel za Diamond, Mbosso na Ray Vanny kuwa hacked. Umeniambia kwamba wewe imewahi kutokea kitu kama hiki. Hebu tuambie experience ilikuwaje kabla ya kuingia kwenye possible reasons.
Sasa experience iko hivi. Unajua kuna hizi computer virus, kwa sasa hivi siwezi kutambua ilikuwa ni virus anaitwaje, lakini obvious huyu ni virus. Umeona, ambao kwangu mimi ni kwamba aliingia kwenye kompyuta yangu kwa sababu nilikuwa nahamisha mafile from my computer kwenda kwenye, yani from computer mtu mwingine kwenda kwenye kompyuta yangu. Sasa bahati mbaya hiyo flash kumbe ilikuwa ina huyo mdudu. Kwa hiyo kumuingiza kwenye kuingiza flash kwenye kompyuta nilikuwa nipo kwenye network, so ndo akawa amekuwa activated. Na mimi huwa napenda sana kusave password kwenye nini, kwenye Google Chrome ile, yani kuna option ya mtu kuweza kusave password. So mimi password zangu nyingi za Google nilikuwa nimezisave kwenye Google. So alichokifanya yule mdudu ni kwamba kazi yake maalum yeye ni kucheck kwenye browser, kwenye zile cookies. Unajua ukivisit website kuna masuala ya cookies hivyo. Sasa mimi ninapenda sana kusave cookies na save sessions mbalimbali za kwenye browser. So alichokifanya mdudu huyo ni kwamba direct kazi yake kwa kuwa ni kuangalia passwords na kuangalia vitu ambavyo viko saved, critical files ambazo ziko saved kwenye browser. So yeye alikwenda sasa kuangalia password ambazo mimi nimezisave kwenye browser yangu. So alichokifanya yeye akachukua password na email obvious alikuwa anajua, akaweza kulogin kwenye kompyuta yake. So kinachofanyika ni kwamba kwa kuwa ni virus, ni kwamba inafanya hicho kitu automatic, then ina send data kwenye server za watu ambao wana control hizo viruses za yani kwenye server za hao hackers. So alichokifanya ni kwamba alituma data, na channel yangu mimi ina subscribers 43,000 sasa hivi. Kwa hiyo wao wakiona kwamba hii channel, hii account ina follow, ina subscribers hawa, kwa hiyo wanaichukulia kama ni sehemu nzuri ya wao kufanya marketing ya issue zao. Mi by the time walikuwa ni Warusi, na kuattack tu account yangu ya YouTube, pia wali attack na account yangu ya Instagram. So wanachokifanya ndo hicho, yani wanaangalia password zile, alafu wanakuja kuangalia hizo password, wana login kwenye account yako, wanaangalia account yako ina thamani kiasi gani ili uweze kufanya tukio lao. Ndio maana hata kwa wasanii tumeona wakiweza kurusha live baadhi ya event zao. Hata mimi ilitokea usiku, niliamka asubuhi nakuta channel yangu jina limebadilishwa, nimekuta pia wameenda live mimi bila taarifa, bila kujua hivyo. Kwa nilipanic and baada ya kufuatilia, ukienda kwenye settings za Google kuna sehemu wanaonesha namna ambavyo, yani wanakuonyesha namna na watu ambao, wanakuonyesha namna vile ambavyo watu wamelogin, yani wanakuonyesha list ya watu ambao wamelogin. Kwa hiyo wanakuambia kuna suspicious login kwenye account yako. So nilipogundua kama ni suspicious, ndo nikaja kugundua kumbe hawa watu walipenetrate kwa njia ya yani kwa njia ya kivirus. So mimi experience yangu ilikuwa hivyo. Sasa nielezeje ku solve hilo tatizo ni kwamba mimi nimesoma diploma ya computer science. So nilichoamua kukifanya, obvious nimejifunza haya maswala kwenye Google. Kwa nilienda Google nikaangalia namna ambavyo naweza nikasolve tatizo, nikagundua kwamba unaweza kusolve tatizo kwa kuclear zile cache na kubadilisha password, na uenda pia ukabadilisha password still bado watu wakawa bado wana zile details zako za muhimu. Kwa cha kufanya, yani option kabisa kuu ni kubadilisha data zote. Kama ni YouTube channel labda ni ku reverse ile email ambayo unaitumia ku login kwenye Google na kutumia email nyingine, pia kubadilisha password, kubadilisha kila kitu, yani kiwe kipya. So mimi nilichofanya mimi ndo hicho kikawa kimenisaidia. Na pia kwa artist hawa maybe au content creators wa YouTube ni bora wakawa wanaacha zile kusave password kwenye browser. I think huwa inasaidia sana.
Kwa tukio kama la Diamond, kwa ulivyoliangalia, kwa sababu imehakiwa channel yake, imehakiwa ya Ray Vanny na ya Mbosso pia, ina maana kwamba labda eneo, yani kuna muunganiko fulani ambao unazihusisha channel zote tatu access, ki access, ndio?
Yeah.
Ama wewe unahisi nini kitakuwa kimetokea hapo?
Mimi ninachokihisi ni kwamba wale ma managers ambao wana manage channel zao wametumia data za aina moja kwenye swala la password, na yani na ukuta kuna wana email moja ambayo ni kuu, na kupitia hiyo email ndio inaweza kutunza details tofauti tofauti za hawa artist. So kinachofanyika kwa hiyo virus ni kwamba iliangalia password ambazo zimetumika, ambazo zipo na zinatumika hapo.
Kwa hiyo inaonekana kwamba wameingia pengine kwenye kompyuta ya mtu mmoja ambaye ana access na hizi channel zote.
Ya mtu ya ndio ninachomaanisha mimi ndio hicho hapo.
Kwa namna ambavyo umeangalia na kusoma soma hapa na pale, unahisi nini ambacho YouTubers kama sisi ama wasanii wanatakiwa wafanye kujilinda?
Ndio. Yaani kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuchukua tahadhari. Kila kitu ni tahadhari. Vitu kama hivi, kama Diamond na WCB haijawatokea, sio kwamba walipenda, ndio imewatokea automatic, yani imetokea bila wao kujua. Kwa hiyo cha kufanya bora artist, yani mtu aache kusave data kwenye browser. Sasa itakuwa walikuwa wanapenda sana kusave zile data kwenye browser zao, sababu ukisave tu data, akiingia mdudu anaangalia sasa kwenye browser kwamba kuna password, kuna email, ana login.
Okay.
And ndio maana inakuwa ni suspicious login, kwa sababu ni ngumu sana mtu kupenetrate kwenye server za Google ili aweze kuaccess account yako sio ya YouTube. Ni ngumu sana, lakini mtu anaweza kuaccess kwenye account yako ya Google kama anajua details za kulogin. So kinachofanyika ndio hivi, yani reason ambayo iko wazi kabisa ni kwamba data zilikuwa saved kwenye computer na hiyo computer ilikuwa attack. Yani hiyo ndo possible reason.
Kwa hiyo kuna ile labda umeingia kwenye nini website fulani nakwambia ambao una login kupitia email yako au nini, nakwambia remember the password, hiyo ni mbaya.
Yeah, pia ukipiga ile remember password inakata, ndo ina save password pia. Alafu kuna kwingine, kuna zingine ina generate password automatic kwamba inakwambia use this. Pia hiyo inakuwaga ni mbaya. Kwa hiyo ni bora ukawa na password zako afu unazitunza sehemu, usizisave kwenye nanili kwenye browser, ndio itasaidia sana. Lakini pia unakuta siku hizi kuna teknolojia ime advance hasa, unakuta kwanza wanatumia password ya aina moja kwenye mitandao yote. Reason ya kwanza hiyo. So ni vyema kama artist au content creators wakaacha kufanya vitu kama hivyo, waache kutumia password moja kwenye akaunti zote. Alafu unakuta sasa mtu ana manage, ana mtu ana yani ana ni label labda inafanya kazi na kampuni fulani ambayo inasambaza muziki. Sasa unakuta pia kwenye mikataba yao hiyo label ina supply muziki imeingia makubaliano kwamba wataweza kuwa wana access channel ya YouTube ya mtu fulani. Sasa unakuta maybe hawajaingia kwenye channel ya nanili ya kwenye hawajaingia kwenye kompyuta ya WCB, maybe mdudu ameingia kwenye kompyuta ya watu wanaosaidia kumanage account za Diamond. Kama Diamond tunajua anafanya kazi na wana music. Kwa wana music lazima muda mwingine wa play part kwenye kuweka copyright kwenye hizo kazi za msanii husika na kuweza kulinda zile content copyrights hivyo. Kwa hiyo unakuta yani cha kufanya ni obvious, shortly ni kwamba cha kufanya ni kwamba yani mzunguko sio mkubwa sana. Sasa unakuta channel ya label inamilikiwa, inamanagiwa na maybe na watu wa wana music, alafu inamilikiwa pia na watu wa WCB, alafu pia kuna watu tena wengine wanamiliki tena hiyo channel. Kwa hiyo unakuta mdudu ameingilia sehemu fulani. Kwa hiyo kama artist ni bora wakawa na channel moja ya kuweza kusimamia kazi zao za YouTube.
Nimekuelewa kwa sababu pia kuna watu wa MCN wanaosimamia hizi channels wa katikati, au pengine pia inaweza kawa imeingilia pale. Kwa hiyo hizi channels zinakuwa zinaingiliwa na watu wengi wenye ndio kazi yao ya kila siku. Kwa hiyo huwezi jua imeingia kwa mtu wa IT ama imeingia kwa MCN ama kwa, unajua eh? Yeah.
Yeah, huwezi kumsuspect mtu kwamba imetokea Wewe no. Yeah.
Sawa sawa. Cha mwisho ungependa kuongeza nini mzee?
Cha mwisho ni kuzidisha tu ulinzi wa hizi accounts na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na professionals kwenye kulinda maudhui yao ya mtandaoni. Hivyo.
Na issue ya kubadilisha password mara kwa mara,
Hiyo pia inasaidia. Yaani ukipitia kwenye security measures za YouTube, za Google kwa ujumla, sio za Facebook, security measures wanasema at least try to change password regularly. Pia inasaidia. Afu password ambazo unazitumia wewe ziwe strong na zisiwe common. Unajua kuna ile wakati mtu anafanya usajili wa account huwa anachukulia zile points ambazo unaambiwa, si use capital letters, use small letters, si use numbers, si use characters. Mtu anazichukulia poa. Yaani kwenye hiyo stage mtu anakuwaga na ile haraka, yani mbona ni sign up afu niingie kwenye mtandao. So ni bora yani ukatumia muda mrefu sana kufikiria na kubuni password nzuri hapo mwanzoni, ili baadaye sio kuja kupata shida. Sababu Google siku hizi wana namna ambavyo wanaweza kutrack password kama ambazo zinafanana. Yaani kuna baadhi ya mitandao nikijaribu kulogin kupitia Google Chrome yangu ananiambia hii password iko very common. Kwa hiyo use of very common password sio vizuri.
Zile za ABC ABCD 1 2 3 4.
Ya, hiyo ni common ya aina hiyo, lakini kuna common ya aina nyingine. Sasa wewe unakuta unatumia password, labda password yako unajiita Omega sui 2016.
Yeah.
Umetumia hiyo password YouTube, umetumia hiyo password kwenye account yako, kwenye Gmail yako, email yako ya kawaida, umetumia hiyo password kwenye Instagram, umetumia hiyo password kwenye Facebook, umetumia hiyo password kwenye mtandao fulani. So mwisho wa siku kama unatumia browser moja kwa access hizo site zote, hiyo browser sana sana Google Chrome inakwambia kwamba password zako hizi ziko very common. Kwa hiyo try to change, use different passwords.